Uyaandike katika kitabu cha uzima wa milele.
Uyaandike Katika kitabu cha uzima wa milele.
Katika kitabu cha uzima wa milele.
Katika kitabu cha uzima wa milele.
Kutoka leo, Jehova, nimeamua kukutumikia, kukufanyia kazi, kukuendea na kukufurahisha Mungu.
Nimeamua kukutumikia, kukufanyia kazi, kukuendea Na kukufurahisha Mungu.
Asante Mungu sababu ya kuniokoa na kunitembelea na kukubali roho yangu.
Asante Mungu na kunitembelea Na kukubali roho yangu.
In the name of Jesus, I pray and I believe.
In the name of Jesus, I pray And I believe.
Nijaze na Roho Mtakatifu.
Nijaze na Roho Mtakatifu.
We ujisikie sana kuna Mungu anakutembelea. Nataka useme na mdomo wako, nijaze na Roho Mtakatifu.
Nijaze na Roho Mtakatifu.
Nijaze na Roho Mtakatifu. Nijaze na Roho Mtakatifu.
Nijaze na Roho Mtakatifu.
Sasa nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Nyamaza, nyamaza. Wewe na biashara yako na chochote chako kinakutwa na roho sahihi. Umemdai, ndio anakuja maishani. Ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo maishani mwako amesema atapita ghafla kama miale ya moto. Ndio huyo, ndio huyo kule nyuma. Ndio hiyo, jisikie mahali uko, jisikie mahali uko, jisikie, jisikie, jera, jera. Jazwa na roho, jazwa, jazwa. Jazwa, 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 jazwa. Jazwa, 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 jazwa. Atoshe kwa kichwa yako. Atoshe, anashuka sasa. Amesema atapita kwa ghafla. Na atashuka kwa kila mtu. Atashuka, atashuka, atashuka na atashuka kwa kila mtu akiwa kama miale. Unapokea moto. Unapokea nguvu isiyo ya kawaida yenye hukuzaliwa nayo. Wale waliokuwa na kuroga na kuendea. Pokea roho, pokea roho hata kuweza tena. Pokea roho, pokea roho, pokea roho. Atapita kwa ghafla. Ongezeka ndani yake. Ongezeka ndani yake. Ongezeka ndani yako, ongezeke, ongezeke. Anaingia kwa kichwa. Anaingia kwa kichwa. Anaingia. Anateremka. Akiingia ndani ya kila tumbo ya mtu. Ataingia kwa baa, kwa miguu ndani. Hiyo pressure, hiyo sukari kwa mishipa. Hiya riba. Hiya. Hiyo maroho ichomeke. Roho wa Mungu ako na uwezo wa kuchoma kila aina ya maroho. Haijalishi kwani kuna mtu ako na kansa, haijalishi kama kuna mtu ako na sukari, ako na nini, kuna roho anatembea. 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 Ndiye huyo. Hiyo shida, hiyo ukimwi, hiyo kansa, hiyo pressure, pokea roho. Pokea roho. Anaingia kwa ndani ya watu. Anaingia ndani ya miili. Anaingia ndani ya mishipa. Anaingia ndani ya damu. Mpokee, pokee, pokee, mpokee, mpokee. Riba. Hiyo lugha yako jipya iliibiwa ikurudie. Hiyo kipaji ikurudie. Hiyo neema ikurudie. In the name of Jesus. Hautaenda ulimwengu ukiwa hauna nguvu. Pata roho wa Mungu. Pata kibali. Pata neema. Pata ujuzi. Ramba shakara baganda. Rimbo zakara bazika. Rima zakara bazaka. Rima zakara bazika. Rima zeketere bozaya. Rima zakara baganda. Rima shakara baganda. Hima zakara baganda. Rima shakara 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 baganda. Pokea roho, pokea. Pokea, ongezeka, ongezeka ndani yake. Ongezeka, ongezeka. Dada lazima usome. Pokea roho mwingi. Pokea roho mwingi. Pokea neema nyingi. Pokea, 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 pokea. Pokea, pokea hiyo, pokea hiyo, pokea hiyo. Pokea, pokea, pokea. Pokea hiyo tena, pokea hiyo, pokea boma yako tena. Pokea ushindi. Pokea ushindi maishani. Pokea, Pokea ushindi. Dada, pokea. Hiyo kugonjeka, kusikia tena kusugusugu kupitia roho. Pokea roho, pokea roho mwingi. Pokea roho mwingi. Pokea neema nyingi kwenu nyumbani, pokea neema. Pokea hiyo ploti, pokea maisha mazuri. Pokea kwenda na maisha. Rrrr, pokea. Hiyo lugha yako ilipotea, pokea hiyo, unafaa kufanya na ulimwengu wa roho. Pokea hiyo. Pokea hiyo, pokea, pokea hiyo. Pokea hiyo kujenga ghorofa hiyo. Hiyo cheo ya ghorofa ifunguliwe. Hey! Pokea roho, pokea roho mwingi. Pokea breakthrough, pokea ushindi. Pokea ushindi, pokea ushindi. Jazwa naye. Jazwa naye. Jazwa naye. Jazwa naye. Jazwa naye. Jazwa naye. Hiyo maroho. Jazwa naye. Jazwa naye. Dada jazwa. Dada jazwa. Jazwa. Usijikause, usijikause. Jazwa, jazwa, jazwa. Pokea nguvu ya ajabu. Dada, pokea nguvu kwa kazi zako za mikono kila mahali. Pokea nguvu na uwezo, pokea. Rrrr, pokea, shikilia huyo, shikilia huyo. Shikilia Bwana ndugu, pokea nguvu ya ajabu na kuendelea zaidi maishani mwako. Nena na hiyo lugha. Hiyo lugha inakuja, nena nayo kabisa. Rima shakara baganda. Hiyo lugha nena nayo. Jazwa kabisa kwa miguu. Aje kwa mikono yako. Aje kwa mishipa. Aje kwa westi yako. Aje kwa mama yako. Hiyo magonjwa, hiyo mauzito. Ramba shakara baganda. Rima shakara baganda. Rima shakara baganda. Riba suka. Riba ganda. Riba shekere bozaya. Pokea hiyo. Kuna Jehova kanisani. Kuna Roho wa Mungu. Ramba shakara baganda. Hiyo kipawa yako imefungwa muda mrefu, ipokee tena. Pokea tena. Pokea tena. Hiyo bwana yako ameibiwa. Na kosana na hapo. Hiyo roho ichomeke. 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 In the name of Jesus. Hiyo mapepo, hiyo maroho, hiyo mafalme. Wewe pale nyuma kuna Jehova anatembea. Wewe. Pata roho. Amesema atapita kwa ghafla. Ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo. Ramba shakara baganda. Rima shakara baganda. Rima shakara baganda. Rima shakara baganda. Ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo. Ndiye huyo roho, ndiye huyo roho, ndiye huyo roho wa Mungu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Roho wa Mungu ama Musa akasaidiwa na Mungu na akaambiwa neno la ajabu. Kutoka hapo akipata Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema pale mstari Bwana Yesu asifiwe. Pale mstari wa Matendo ya Mitume ya kwanza pale mstari wa 6 inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli mfalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ingine already umepata. Haleluya! Hebu salimia nyumba wako na usalimie na nguvu kabisa. Sitaki umsalimie kwa haraka hivyo. Wewe jiandae kumsalimia vizuri. Nataka umsalimie mama mwenzako na mzee mwenzako, umsalimie na nguvu kabisa. Kiasi, nguvu tu kiasi wewe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe, msalimie, msalimie. Ribagada. Ribasaka. Hey!
Ramba shikiribozaya. Hiri baganda libaganda. Rima shikiriboza. Kuna Mungu kanisani. Kuna Jehova ndani ya hili shina. Kuna Jehova ajabu ndani ya hili shina. Maandiko inasema akizaa kuja juu yenu mtapokea nguvu. Haleluya. Already kuna nguvu uko nayo. Kuna uwezo uko nayo. Bwana asifiwe. Na hiyo nguvu usitabike tena. Imebeba pesa, imebeba fare, imebeba saba ya kwako, imebeba. Maana inasema wakaambiwa na Yesu mwenyewe, sio wakati wao wa kusumbuka na majira ama mamuda ya venye maisha itabadilika ama nini kitaendelea na kusumbuka na mambo hapa na pale. Wakishapokea Roho watakuwa na nguvu ya mambo yote. Hii nguvu imebeba kila kitu. Haleluya. Kama kwao kuna nguvu imeibiwa na shetani yoyote ile, uelewe already Mungu ameirejesha. Kama kuna uwezo umepotea muda mrefu, already Mungu ameuteremsha. Haleluya. Haleluya. Mtapokea nguvu akisha kuji, okay. Nguvu akiisha kuajiria juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Already tumekuwa mashahidi. Tutazidi kuwa mashahidi hapa Mwihoko. Tena niba hapa Mwihoko. Na upigie huyo Mungu ametufikisha hapa makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wanajua kanisa hii ya Emmanuel vyema, hiyo miaka 3 na kitu hatujapumzika. Kusema ukweli. Ambia your neighbor, tusemezane ukweli. Hatujapumzika. Hii kanisa ilianzia ikiwa moja, sasa iko na branch 8 nje. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha hatujapumzika. Tumekuwa watu wa Yerusalemu. Tumemwendea Jehova. Wakati umefika. Haleluya. Tumekuwa watu wa Yerusalemu. Hata kama tumetoka toka hapa na pale, wakati wa kutoka sasa umefika. Tena niba umefika. Haya ndokethirisho kumwona maira maguthire makinya. Wakati huyu anatabika tabike, huyu anakohoa kohoa kabisa. Hiyo shida inatoka itoke. Bwana asifiwe. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yerusalemu manyumbani, kila mahali katika Wayahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe. Hiyo ni kusema hata dunia kote. Akiisha kusema hao, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipowaambia hivyo, yeye aliwaondokea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakamkosa kabisa. Roho Mtakatifu alienda akaachiliwa na nguvu ikawapata, nguvu ya moto, ushindi mwingi, na tayari umeupokea wewe. Haleluya! Sasa tunapoenda ulimwengu, tunapoenda dunia, tutakutana na nyoka nyingi sana, tutakutana na wachawi na waganga na devil worshiper. Safari ya watu wanaendea Mungu haikuwagi rahisi, inakuanga safari ngumu kiasi. Haleluya! Wachawi wanaweza ngojea watu kwa njia, waganga, mmesikia watu wameenda kuzeni mpaka nje ya nchi, wakaenda kuonea shida huko wakakufa sana. Ngoja nikuambie kazi hii, hata kuna mapepo ya huko tunaenda inajua tunaenda. Haleluya! Na inaweza ngojea watu kwa njia. Hamuoni maupepo inakuta marikabu mpaka ya Yesu inaangamia. Yaani inakutwa na ile mawimbi na maupepo. Yesu mwenyewe ndiye aliweza kuisimamisha. Katika safari yetu tena next week, watu wa Mungu, sio safari rahisi. Ni safari ambayo tunajulikana tunaenda kuangamiza shetani, mara ya kidefoziba, mara ya kiuchawi, uganga yote, na hiyo mara inajua tena niba inajua inakutwa. Tajiri ucio maramenya. Wanajua wanakutwa, lakini tuzapokea nguvu isiyo ya kawaida. Tena ya niba yote itawezekana. Msalimie mwambie itawezekana. Haleluya. Msalimie mwambie itawezekana yote. In the name of Sasa ukienda wewe njiani, Mungu akasema mtatoa mapepo. Haleluya. Watu mtawaondolea udhaifu, mapepo wachafu wataondoka. Tena Marko inasema mtashika nyoka haitawaumiza. Bwana asifiwe. Mtakula kitu kibaya kitawaumiza. Hiyo mambo yote itatendeka. Pia Musa akaambiwa chinja kondoo wa mwaka moja pale na ikurue venye iko. Injili ya Mungu sio tamu venye mnafikiriaga. Ni tamu kwa walio ndani ya roho. Lakini nao najua kuna watu wamekemewa sana, kuna watu roho zao zimeguzwa na watu wanasikia hapo ni kama mimi referee ameambiwa tena naliba umeguswa najua. Ero sio ngineje we muhutie. No uje kana mukere handu tamurikana ni ahutio ni karuhiũ handu. Ni handu igua ta watemwo kihonge fulani. Hiyo kitawi ngoja kikauke, sasa we ni mpya tayari. Haleluya. Si umepokea roho, si umepokea nguvu. Haleluya. Maana inasema Musa akaambiwa chinja kondoo, damu paka mira. Hii milango akaambiwa paka milango damu. Kuna mulaika wa kifo atapita usiku. Na akipita ataua wengi kule Misri, haswa wa Misri.
Alisema ataua kina nani? Alisema ataua wazao wa kwa. Bwana asifiwe. Hapo ni wa Misri sababu Musa amekataa ama Firauni amekataa kuachilia Waisraeli. Bwana asifiwe. Na akapita Waisraeli wakaambiwa wote ya kwamba milango yao ipakwe. Na mlango ni hii. Listen via hiyo mlango hata kwa Biblia. Hii ni frame ya mlango hii. Frame hii miguu yangu ndio frame yangu. Si mtu anatembeaga hivyo. Hii ndio frame inafanyaga nitembee duniani. Hii ndio inakanyaga mambo mingi. Haleluya. Maana inasema pale juu ya frame ya mlango. Frame ni hapa. Hii uso. Na mama mshike sababu wa mama wengine wanakuanga hawajielewi. Ukisikia pastor anakuambia anakupaka mafuta mahali kwingine. Hata kama ni wa Emmanuel kona fulani, muende mahali si huko. Usikie pastor anasema wamama mahali wanafaa kupakwa mafuta lazima waingie kwa ofisi. Ukatae kabisa. Hey, ati umekosa mtoto wewe mafuta inafaa ipakwe hoya. Atakupaka yake sio ya Mungu. Na usi haraka haraka hana muhunjia. Leo ukimenyerera andu. Tumwenyewe mwireme yeni hata mimi umesikia nimeita mtu ofisi peke yake. Mimi naitaka watu hapa wakiwa wengi. Tunasemezana tukiwa wengi venye tuko. Mafuta inapakagwa hapa. Ikipakwa hapa iko na uwezo wa kutembea kwako kwa boma kila mahali. Na hii wiki yote atwa mpaka usiku wa leo, wewe ukienda Mutomo na kurudi you will be very much safe. Haleluya. Tena nibajua hivyo.
Jua hivyo.
Na malaika akipita usiku venye Mungu alituambia Isaia, inasema akipita usiku malaika wa kuua, hakuna mahali atakuona wewe. Wewe ni protected, wewe ni wa Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi ya Mungu itafanyika na njia ya ajabu. Haleluya. Tusalimie your neighbor, mwambie ni kuzuri sana.
Ni kuzuri sana.
Msalimie mwambie ni kuzuri kabisa. Na wiki nyingine tunaenda usiogope. Usiogope. Mungu atakuwa na sisi, atatembea na sisi, lakini hiyo nguvu nayo lazima yuko nayo lazima ikatumike sasa na ikafanyike, Mungu afurahie. Bwana asifiwe. Tutabarikiwa. Wasijai. Nataka wimbo moja tu hapa. Sijui drama kama ziko. Ni stima imepotea ama? Sawa, kuja hapa uimbise wimbo. Nataka kupaka watu mafuta. Haleluya. Na inue mikono juu ndio tuombe. Utabarikiwa. Na ninapoomba saa hii, kama kuna roho ya revenge imebakia ndani yako, imekuwa ikikutesa kupitia hii mafuta na hii maombi nitaomba, hiyo roho ya revenge hutaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono juu vizuri. Roho yote ya revenge. Mama Msinawi alipata katoto, alikuwa amekosa muda mrefu, alipokapata tena kakauawa na Wachina waganga. Bwana asifiwe. Kalirushiwa roho ya kuumwa na kichwa akakufa. Na kalikuwa kabaraka. Hata kama kalifufuliwa, kalikuwa kameuawa na wale wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe umeibarikiwa roho bali ikakuja ikaiba baraka na ikaiua, inarejea leo na haitakufa tena. There is God in here. Kwa hivyo kama unakuwa na roho ya revenge na kuandamanga, unaondoa hii maroho alafu inarudi, kuna Mungu ambaye ataiondoa, na unapopakwa mafuta utaenda sasa ukiwa mwema na kifo ikiwa imesema kwa heri kwako. Tayari waniba hukufi haraka. Sasa wewe ni kuendea Jehova bila uo. Jehova nakushukuru sababu ya watu wako. Ni wema na ni wazuri Jehova wa watu wako. Ni mbali wametoka na hapa wamefika ni wewe Jehova. Na kushukuru Mwokozi na kuinua. Angalia wengine hapa wamefukuziwa maroho na kuna maroho imeiwandama maishani. Na wameiopewa ikaotoka alafu wakaona inarudi Bwana. Maroho kama hiyo ingine aibu Jehova, nimeikemea Mwokozi na nimeiharibu. Jehova, nimeondoa hiyo maroho. Nimeondoa hiyo maufalme. Nasema kitabu ya Yakobo 5:13. Tukiona mtu akiwa na shida ama mtu akipatikana na mashida na akubali kuomba Bwana. Shida ikizidi, mtu haya hawezi amegojeka zaidi, na aite wazee wa kanisa na wamuombee. Jehova na mpake mafuta na kupitia kuomba kwa imani na kupaka mafuta Bwana, ule mtu atasimama tena na maisha itazidi kuendelea. Naomba siku ya leo, yeyote alikuwa ameinama rohoni, biashara yake ilikuwa imeinama, boma yake ilikuwa imeinama, mambo yake yote ilikuwa imeinama, ama mambo ya hapa na pale, kupitia hiyo roho ya revenge, kwa hiyo maroho ya kujirudia kuondoka na watu kwa bado kupakwa mafuta Bwana, na kupitia kuondoka hapa na Roho Mtakatifu, maisha yao sasa haitakuwa the same again, itakuwa mema. Hawa watu nimetangaza kutoka leo ni matajiri, kutoka leo wameinuliwa, na kutoka leo wanatoka hapa kuwa level nyingine. Nimetangaza kibali, amani na breakthrough. Na yote maroho ya kifo inagojaga watu jiani wakienda kusini na kwingine, hiyo maroho tumeikemea leo, Jehova tumeiharibu na tumeiangamiza. Wewe mchawi, wewe mganga, wewe woziba. Unajua kuna kanisa inakuendea, unaweka ma black spot barabarani. Hiyo maroho tumeing'oa, hiyo maroho tumeing'oa, tumeiharibu, tumeiangamiza. The name of Jesus. Yeyote atatumia gari, mwingine atatumia pikipiki, ama mwingine anajiaira Bwana. Tuomba Wote walinde na wote washikilie. Mdomo lazima uhubiriwe, mdomo lazima ujulikane, sababu wewe ni Jehova. Hii mafuta inapowapaka inawazingira Bwana mimi, na natakasa maisha yao inuke, maisha yao inawiri, wabarikiwe na waendelee kwingine leo, na pia uwazingire. In the name of Jesus I pray and I believe. Piga Yesu makofi na ushangilie. Piga Yesu makofi na ushangilie. Tuongoze na wimbo moja ya sifa. Kifika nusu pale nitapaka watu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mafuta ukipakwa, wacha kukimbiaga kujifuruta hii mafuta hivi. Ukipakwa ngoja ikae hapo, inajikaushaga yenyewe. Wewe haujaordainiwa, wewe sio ordination ndio unaweza kujifuruta futa, lakini kupakwa, kwa nini ushinde na handkerchief? Ngoja ikaukie wapi? Bwana asifiwe. Ukipakwa hivyo, sasa tunapoachana hapa leo, crusade urejea kwamba Mungu atakuwa mwema kwetu na we shall be all safe. Hallelujah. Haya, ongoza hiyo wimbo.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Mwathani Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, we wa magegania, Jehova Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, we mũnene, we mũnene, we wa magegania, Mwathani we mũnene, we mũnene, we mũnene, we wa magegania, wagĩrĩire, wagĩrĩire. Jehova wagĩrĩire, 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 we wa magegania, twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, we wa magegania, Mwathani, na twagũtĩĩa, twagũtĩĩa, we wa magegania, we mũnene, we mũnene.
Pastor, where are you?
Jehova we mũnene, we mũnene, we mũnene, we wa magegania, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio, magegania Jehova, ũtũgĩrio, ũtũgĩrio, we wa magegania, wagĩrĩire, wagĩrĩire, magegania Jehova. Wagĩrĩire wĩ wa magegania, wambarario, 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 wĩ Tũkĩre Jesũ